Tabasamu zimeshuhudiwa tena baada ya kampuni ya Mombasa Cement kuanza tena shughuli ya ugavi wa chakula kwa familia zisizojiweza. Akizungumza na Al Shifaa TV, mkuu wa miradi chini ya kampuni ya Mombasa Cement Mohammed ameeleza kuwa kutokana na vilio vya wengi imewalazimu kufungua rasmi kituo hicho cha ugavi wa chakula katika eneo la Kibarani, kaunti ya Mombasa, huku akihakikishia kuwa usalama katika eneo hilo umedhibitiwa vilivyo.
Okay, mi kwa jina naitwa Mohamed Amir. Mimi ni mmoja katika watu ambao wanamhudumikia huyu kiongozi wetu wa Mombasa Cement katika huduma yake hii ya kusaidia wananchi kuwapatia chakula na pia kusimamia upande wa misaada yote ambayo anayotoa kusaidia wananchi wetu wa hapa Pwani na kokote kwa jumla Kenya nzima. Na leo nimefurahi sana mmekuja hapa. Kama mnavyoona tuko na watu hapa, saa nyingine wanafika zaidi ya 60,000. Wote ni watu ambao wana mashida manyumbani kwao, wanatoka kutokea asubuhi, wengine wanatoka Kisauni, wengine wanatoka mpaka Mtwapa, wanakuja mpaka hapa uwanjani hapa Kibarani ili kuweza kupata msaada. Na kama mnavyoona upande wa security tuko na security ya kutosha.
Wakati huo huo, msimamizi wa mradi wa ugavi wa chakula Asu Sayani amesema kuwa taratibu zote za kuhakikisha harakati hizo hazitaathiri usafiri zimezingatiwa katika eneo hilo, ikilinganisha kuwa eneo hilo la Kibarani ni barabara kuu ya kuelekea mjini na kutoka ndani ya kisiwa.
Kwa majina ni Imtiaz Sayani, ambapo ni msimamizi wa Mombasa Cement Feeding Center, na vile vile mnavyoona tuko na umati wa watu ambao tumeanza rasmi wiki hii ya Jumanne, na itakuwa Jumanne na Ijumaa vile vile, na tumejiandaa kwa bidhaa zote, kwa watu wote tunawakaribisha. Tuko uwanjani kwetu hapa Kibarani, na vile vile masaa ni ile ile ya saa 7 hadi saa 8 ndio tutafunga. Tumejiandaa wanawake, watoto na waume kando, vile vile tuko na masharti ya serikali ya social distance, wamevaa mask wote vile vile mnavyoona, na tunaomba tumshukuru boss wetu Mombasa Cement, Mungu kumpa nguvu na kuendelea kulisha umati ya watu hawa maskini katika muda huu wa COVID-19. Barabara tumeomba serikali itupe traffic officers, wamesimama barabarani. Kwa hivyo kuna njia ya kutokezea hapa chini hadi itokezee multiple, na ambao wanaenda mjini kuna njia inatokezea hadi Makupa, watakuwa wakipitia. Hakuna barabara zote tumeziziba, hakuna mtu ama mtoto yoyote ataweza vuka barabara itokezee eneo yoyote, yani chochote kibaya namna hiyo.
Uchochole wa kimaisha bado ni dhihirisho tosha baada ya watu hawa, umati wa watu kuweza kufika katika eneo hili, na si kwa shughuli nyingine bali ni shughuli ya kuweza kupata msaada wa lishe kutoka katika kampuni ya Mombasa Cement. Swali bado linazidi kuwa, je, hali hii itaendelea mpaka lini ikiwa ni dhihirisho tosha jinsi wananchi wanaoishi katika maisha ya chini wanavyotaabika? Nikiripotia Al Shifaa TV, jina langu ni Sofia Abdullahi.